Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo na 19 tunakwenda kuangazia katika kipindi chetu hiki cha ukweli mchungu mwaka 2020 2025. Leo tutakwenda kuangazia kuhusiana na masuala ya misaada ya wahisani wowote wale, aidha kutoka Amerika ama kutoka bara la Ulaya ama kutoka bara la Asia. Hawa wote tutataka kuangalia kwa ujumla wao. Je, wote ni wazuri na wana nia nzuri kwa Mtanzania ama Mwafrika? La hasha. Lakini mimi nisikupotezee muda wako, nataka moja kwa moja twende katika kulidadavua swala hili na kulichambua kwa kiundani kabisa. Mwaka 2015 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilifutilia mbali uchaguzi huu wa urais baada ya tume ya uchaguzi kutokuridhishwa na matokeo ya uchaguzi. Na baada ya tukio lile kutokea, serikali ya nchi fulani, of course serikali ya Marekani ikaibuka na kusema wataikatia Tanzania msaada wa maendeleo ya Millennium, ambapo kipindi kile kulikuwa kuna fungu kubwa tu lilikuwa limetengwa. Bahati nzuri sana ni kwamba Watanzania walikuwa wamejipanga na waliyejua haya yatatokea, kwa hiyo hawakutetereka. Mfano mwingine, Dr. John Pombe Joseph Magufuli baada ya kutoa tamko kwamba hakuna shughuli zozote za kisiasa zitakazofanywa baada ya uchaguzi wa kumpata kiongozi wa awamu ya tano kukamilika, kilichofuata ni kwamba baadhi ya watu walipiga kelele, inafahamika, lakini nchi za Ulaya walitishia wengine kukata misaada, lakini wengine walienda mbali na wakakata misaada. Sasa nataka niwaambie kilichokuwa nyuma ya misaada ya wahisani. Moja, wanaleta misaada kwanza kutafuta ushawishi. Pili, wanaleta misaada ili waweze kuwaondolea uhuru wenu wa kujitawala. Na ndio maana unaona haya yote, kwa sababu wanadhani kwa kuwasaidia wako juu yenu nyinyi mnaosaidiwa kwa kila kitu. Hii ndiyo dhana moja. Dhana nyingine, dhana ya kwanza na ya pili. Lakini dhana ya tatu, wanapowaletea msaada katika kutafuta ule ushawishi, wanatafuta mianya ya kisheria inayoweza kuwaruhusu wao kuiba rasilimali za nchi husika. Tumeyashuhudia yametokea katika taifa la Tanzania. Walikuwa wanajidai wanapeleka mchanga nje kwenda kusafisha, kumbe haukuwa mchanga isipokuwa ilikuwa ni mali ya Watanzania. Sawa, mpaka lilipobumbuluka chini ya uongozi wa awamu ya tano. Hawakukubali kushindwa. Walienda kwenye media za nje, yani vyombo vya habari vya nje, wakafanya kuona tukio hili ni kama tukio la kiini macho, ni kwamba tukio ambalo haliwezekani. Leo baada ya kuwa wameshakaliwa kooni sana, wameamua kusalenda. Sasa mimi nataka mfahamu. Kwa hiyo wanamna hii wako wengi. Wanyama wetu wamepandishwa ndege, wengi wamepelekwa nje chini ya viongozi wetu, lakini kwa kutumia mianya ya kisheria iliyopo. Sawa. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania, hii misaada si rafiki. Sasa eneo jingine la tano nataka niwaambie, eneo la nne, eneo la tano nataka niwaambie, taifa moja la Afrika ya Kusini kulikuwa kuna mbegu ambazo zilikuwa zimetambulishwa pale, hizi mbegu za kisasa zinazojulikana kwa jina la Wema. Maana kirefu cha Wema ni Water Efficient Maize, Wema. Na hizi mbegu nadhani zilishasemwa Tanzania, lakini hizi mbegu zilifeli katika taifa la Afrika ya Kusini, na madhara yaliyosababishwa na mbegu hizi pale Afrika ya Kusini yaliwafanya wamiliki wa hivi viwanda vinavyotengeneza hizi mbegu kuwalipa fidia wakulima wa Afrika Kusini baada ya kuleta matokeo mabaya baada ya kufanyika uchunguzi kwa muda wa miaka usiopungua 15. Sasa wakaja wakawalipa fidia wakulima wa Afrika ya Kusini ili wasiongee, wasiende mahakamani, kwa sababu wangeenda mahakamani haya mambo yangekuwa makubwa zaidi. Sasa zile mbegu zilipotolewa pale Afrika ya Kusini, hawa jamaa kwa mgongo huo huo kwamba tutakwenda kutoa msaada hizi mbegu katika mataifa Walitaja mataifa kama matano, lakini katika hayo mataifa matano Tanzania ni mojawapo katika mradi wa mbegu za wema. Tanzania ilikuwa ni mojawapo, lakini Kenya pia, lakini pia Msumbiji na zingine mbili, zilikuwa nchi kama tano. Sasa hebu fikirieni tu kwa akili ya kawaida. Hizi mbegu zimeleta madhara Afrika Kusini. Na hizi mbegu zimefanyiwa utafiti pale Afrika Kusini kwa muda wa miaka 15. Lakini kwa kigezo hiki cha msaada kutoka kwa muhisani, eti tunazikubali wa Tanzania kwamba zinakuja tena kufanyiwa utafiti tena hapo katika taifa la Tanzania. Nimshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kupiga marufuku udhalimu wa namna hii. Lakini swali ni kwamba Watanzania, hii misaada hii inatupeleka wapi? Ni dhahiri shahiri, 99% ya misaada inayoletwa inatupeleka sisi motoni, haitupeleki mahali salama. Lakini cha ajabu, bado nitawang'ang'ania hawa ambao wanajiita ni maprofesa na doctors hawa ambao wanakwenda wanakaa wanafanya tafiti, wanashindwa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ni kitu cha aibu na ni kitu cha ajabu. Na ndio maana mataifa kama North Korea, Southern Korea wanaendelea, ni kwa sababu bado wengi wao hawajakubali hii habari ya kusaidiwa kama wanavyokubali hawa wengine. Nchi kama Urusi, nchi kama Uingereza, hapa wamepiga marufuku vilimo vya namna hiyo. Hakuna kilimo cha mbegu za kisasa hapa. Sasa sisi vipi tunazikubali? Lazima tujifikirie, hao wasomi tunawaleta watusaidie ama waje watuangamize? Sasa na bado wanaendelea tu kufanya hizi habari ambazo zilizokuwa na maana. Mimi ni wasii wa Tanzania ni kwamba ifike wakati tutambue si kila msaada unaoletwa katika taifa letu basi ni msaada rafiki. Misaada mingine na masharti ya ajabu sana. Na misaada inafanya sisi tuendelee kuwa watumwa na wanyonge siku zote. Lakini kazi inayofanywa sasa hivi chini ya serikali ya awamu ya tano, masikini wanarudishiwa mali zao. Nimpongeze sana Bwana Lukuvi. Wako Watanzania wengi ambao wamedhulumiwa, sasa hivi wanapata uthubutu wa kunyanyuka na kusema. Wako Watanzania wengi waliobambikiziwa kesi wanapata uthubutu wa kunyanyuka na kusema. Kwa hiyo sasa ifike wakati huu ndio mfumo wa Watanzania. Uwe ni mfumo wa kutenda haki, ni mfumo wa kuona kwamba akiumia Juma na Richard ameumia. Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu kuwatengenezea maisha salama. Wewe kama kiongozi wa serikali, wewe kama ni mtafiti, wewe kama sijui nani, wasomi nyinyi mmetufanyia mambo ya ajabu katika mradi wa Rufiji. Kama isingekuwa ushujaa wa serikali ya awamu ya tano, tusingekuwa hapa tulipo. Leo mnaweka sura zenu wapi? Hamjifunzi basi mkabadilika? Kuweni katika upande huu wa malaika, msio upande wa shetani wa kuendelea kuwaumiza Watanzania kila siku. Baada ya kuyasema hayo ni kwamba mimi nasema Watanzania, msaada tusikatae, tukubali, lakini katika kukubali msaada lazima tuangalie ni misaada ipi tunaikubali na ipi ambayo sio rafiki kwa Watanzania. 99% ya misaada inayoletwa si rafiki kwa maslahi na mustakabali wa taifa la Tanzania. Mpaka wakati mwingine, kutokea hapa TanAfrica TV, Simon Mzwani.